Suratul Mujadala imeteremka Madina. Sura imeanza kwa kueleza habari za mwanamke anayetengwa na mumewe na ikafuatia kubainisha hukumu za kutengana. Na Mwenyezi Mungu katika sura hii katika zaidi ya aya moja amewatia makosani wanaoifanyia uadui dini yake na amewahadharisha na kunong'ona nong'ona kwa ajili ya madhambi na uadui. Na amewaongoza waumini juu ya adabu za kunong'ona baina yao kwa wao na baina yao na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama vile vile alivyowatia makosani wanafiki kwa kushirikiana na makafiri, na akawaeleza kuwa hao ni kundi la sheitani lenye kuingia hasarani. Na sura ikakhitimisha kueleza jumla yaliyowajibu juu ya waumini ya kupendelea kumridhi Mwenyezi Mungu na mtume wake kuliko wengine wasiokuwa wao, hata wangelikuwa ni baba zao au watoto wao au ndugu zao au jamaa zao. Na akawasifu waumini hao kuwa ni Hizbullah, kundi la Mwenyezi Mungu lenye kufanikiwa.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allahi wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir.
Mwenyezi Mungu amekwisha sikia usemi wa mwanamke anayejadiliana nawe juu ya mumewe na anamshitakia Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu anayasikia majibizano yenu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia, mwenye kuona.
Alladhina yudhahiruna minkum min nisaihim ma hunna ummahatihim in ummahatuhum illa allai waladnahum wa innahum layaquluna munkaran min alqawli wa zura wa inna Allaha la'afuwun ghafur.
Wale miongoni mwenu wanaowatenga wake zao au si mama zao, hawakuwa na mama zao ila wale waliowazaa. Na hakika hao wanasema neno linalochusha na la uongo, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kughufiria, mwenye kusamehe.
Walladhina yudhahiruna min nisaihim thumma ya'uduna lima qalu fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa dhalikum tu'adhuna bihi wallahu bima ta'maluna khabir.
Na wale wanaojitenga na wake zao kisha wakarudia katika yale waliyosema, basi wamkomboe mtumwa kabla hawajagusana. Mnapewa maonyo kwa hayo, na Mwenyezi Mungu anayajua yote mnayoyatenda.
Faman lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ayn min qabli an yatamassa faman lam yastati' fa it'amu 60 miskina dhalika litu'minu billahi wa rasulihi wa tilka hududullah walilkafirina 'adhabun alim.
Na asiyepata mtumwa kumkomboa, basi na afunge miezi miwili mfululizo kabla hawajagusana. Na asiyeweza hayo, basi awalishe maskini 60. Hayo ni hivyo ili muamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na hiyo ndiyo mipaka ya Mwenyezi Mungu. Na kwa makafiri iko adhabu chungu.
Innal ladhina yuhadduna Allaha wa rasulahu kubitu kama kubita alladhina min qablihim وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب مهين.
Hakika wanaopinzana na Mwenyezi Mungu na mtume wake watadhalilishwa kama walivyodhalilishwa wale waliokuwa kabla yao.
Na tulikwisha teremsha ishara zilizo wazi, na makafiri watapata adhabu ya kufedhehesha.
يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهيد.
Siku atapowafufua Mwenyezi Mungu na awaambie yale walioyatenda. Mwenyezi Mungu ameyadhibiti na wao wameyasahau. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kushuhudia kila kitu.
ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض؟ ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم.
Kwani huoni kwamba Mwenyezi Mungu anajua vilivyomo katika mbingu na vilivyomo katika ardhi? Hauwi mnong'ono wa watu watatu ila yeye huwa ni wanne wao, wala wa watano ila yeye huwa ni wasita wao, wala wa wachache kuliko hao, wala walio wengi zaidi, ila yeye yu pamoja nao popote pale walipo. Kisha siku ya kiyama atawaambia walioyatenda. Hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu.
ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول حسبهم جهنم يصلونها فبئس المصير.
Kwani huwaoni wale waliokatazwa kunongonezana kisha wakayarudia yale yale waliokatazwa na wakanong'ona juu ya mambo ya dhambi na ya uadui na ya kumwasi mtume, na wakikujia hukuamkia sivyo anavyokuamkia Mwenyezi Mungu, na husema katika nafsi zao, mbona Mwenyezi Mungu hatuadhibu kwa haya tuyasemayo? Basi Jahannam itawatosha, wataingia humo, na hayo ndiyo marejeo maovu yaliyoje.
يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون.
Enyi mlioamini, mnaponong'ona msinong'one kwa sababu ya mambo ya madhambi na uadui na kumwasi mtume, bali nong'onezane kwa kutenda mema na kuacha maovu, na mcheni Mwenyezi Mungu ambaye kwake mtakusanywa nyote.
إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Kwa hakika minong'ono hiyo inatokana na sheitani ili awahuzunishi walioamini, na wala haitawadhuru chochote ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Na juu ya Mwenyezi Mungu tu ndiyo wategemee waumini.
يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير.
Enyi mlioamini, Mkiambiwa fanyeni nafasi katika mabaraza, basi fanyeni nafasi. Na Mwenyezi Mungu atakufanyieni nyinyi nafasi. Na mkiambiwa ondokeni, basi ondokeni. Mwenyezi Mungu atawainua walioamini miongoni mwenu na waliopewa elimu daraja za juu. Na Mwenyezi Mungu anazo habari za mnayoyatenda.
يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة، ذلك خير لكم وأطهر، فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم.
Enyi mlioamini, mnaposema siri na mtume, basi tangulizeni sadaka kabla ya kusemezana kwenu. Hiyo ni kheri kwenu na usafi zaidi. Na ikiwa hamkupata cha kutoa, basi Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu.
أأشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات فإذ لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله والله خبير بما تعملون.
Mnachelea kutanguliza hiyo sadaka kabla ya kusemezana kwenu? Ikiwa hamkufanya hayo na Mwenyezi Mungu akapokea toba yenu, basi shikeni sala na toeni zaka na mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na Mwenyezi Mungu anazo habari za mnayoyatenda.
ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم ويحلفون على الكذب وهم يعلمون.
Waoni wale waliofanya urafiki na watu ambao Mwenyezi Mungu amewakasirikia, hao si katika nyinyi wala si katika wao, na huwapa kwa uongo na hali kuwa wanajua.
أعد الله لهم عذابا شديدا إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Mwenyezi Mungu amewaandalia adhabu kali, kwa hakika waliokuwa wakiyatenda ni maovu kabisa.
اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله فلهم عذاب مهين.
Wamefanya viapo vyao ni ngao na wakaipinga njia ya Mwenyezi Mungu. Basi hao watapata adhabu ya kufedhehesha.
لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Hayatawafaa kitu mali yao wala watoto wao mbele ya Mwenyezi Mungu. Hao ndio watu wa motoni, humo watadumu milele.
يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما يحلفون لكم ويحسبون أنهم على شيء ألا إنهم هم الكاذبون.
Siku watakayowafufua Mwenyezi Mungu wote, wamwapie kama wanavyokuapieni nyinyi, na watadhani kuwa wamepata kitu. Kwa hakika hao ndio waongo.
استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون.
Shetani amewatawala na akawasahaulisha kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Hao ndio kundi la shetani. Kweli hakika kundi la shetani ndilo lenye kuhasirika.
إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين.
Hakika wanaompinga Mwenyezi Mungu na mtume wake, hao ndio miongoni mwa madhalili wa mwisho.
كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز.
Mwenyezi Mungu ameandika, hapana shaka mimi na mtume wangu tutashinda. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu, mwenye kushinda.
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون.
Wakuti watu wanaomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho kuwa wanawapenda wanaompinga Mwenyezi Mungu na mtume wake, hata wakiwa ni baba zao au watoto wao au ndugu zao au jamaa zao. Hao ameandika katika nyoyo zao imani na amewapa nguvu kwa roho itokayo kwake, na atawaingiza katika mabustani yapitayo mito kati yake, humo watakaa daima. Mwenyezi Mungu awe radhi nao na wao wawe radhi naye. Hao ndio Hizbullah, kundi la Mwenyezi Mungu. Hakika kundi la Mwenyezi Mungu ndilo lenye kufanikiwa.